Mtazamaji, tukisalia papo kwenye maandamano ni kwa muungano wa Azimio la Umoja umetangaza kwamba maandamano yao ya kushinikiza serikali yataandaliwa mara mbili kwa wiki jijini Nairobi. Kinara wa upinzani Raila Odinga anasema wafuasi wa muungano huo watakuwa wakishiriki maandamano ya kila Jumatatu na Alhamisi kuanzia juma lijalo hadi wakati ambapo Rais William Ruto atakubali matakwa yao.
Kutokana na kile alichotaja kuwa shinikizo la umma, kinara wa upinzani Raila Odinga sasa anasema wafuasi wake wataandamana mara mbili kila wiki mnamo siku ya Jumatatu na Alhamisi.
Mambo yetu itaendelea. Tumesema kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi.
Raila anasema utawala wa Rais Ruto sharti upunguze gharama ya juu ya maisha humu nchini kwa kurejesha mpango wa kurahisisha bei ya bidhaa muhimu kama vile unga na mafuta jinsi ilivyokuwa wakati wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na pia kuwarejesha kazini makamishna wanne waliojitenga wa tume ya IEBC.
Sisi tumesema tunataka ukombozi. Tumeweza kuambia wafuasi wetu wote, sisi tunataka kukomboa Kenya ili Kenya iwe ya Wakenya.
Kiongozi huyo wa upinzani ambaye anadai kulikuwa na njama za polisi kuangamiza maisha yake na yale ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, sasa anasema watawashtaki maafisa binafsi wa polisi waliodaiwa kutumia ghasia dhidi ya wafuasi wao. Raila alidai muungano huo wa Azimio utatafuta kumshtaki kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Adamson Bungei ambaye alitangaza maandamano ya Jumatatu kuwa haramu.
We'll press these charges locally and internationally. We will make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone.
But there may be those who probably think that we also don't have rights. We have a right kugomea. Kugomea sio to act in isolation or anything. Absolutely not. What we are saying is fair reporting.
Once a notice for demonstration is given, the police become facilitators, not obstructors.
Katika tukio linalofanana na shinikizo lake la mwaka 2017, Raila amehimiza wafuasi wake kususia huduma za kampuni ya mawasiliano ya simu Safaricom, huduma za benki ya Kenya Commercial Bank na gazeti la The Star linalomilikiwa na kituo cha Radio Africa.
These corporates have become the enemies of the people and are benefiting from the blood and tears of Kenyans.
John Jacob Kuria, Darubini.